Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Perfect Bongo TV, na hivi juzi kati tumeweza kushuhudia ugomvi kati ya Mama Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kumsema vibaya mwanadada Wema Sepetu kuwa ujauzito wake wa mara ya pili umeweza kutoka. Tunakumbuka katika kwa mwanakaka Whozu basi ni mimba ya pili. Mimba ya kwanza pia iliweza kutoka, kwani Wema Sepetu alifunguka na kusema kuwa sababu kubwa ilikuwa ni stress, lakini pia walikuwa wamegombana na Chibaba na ndio ikapelekea mimba ya kwanza ambayo alibeba kwa mwanakaka Whozu ikaweza kutoka. Lakini hii mimba ya pili Mange Kimambi alianika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Wema Sepetu mimba yake nyingine imeweza kutoka. Sasa hilo swala likaweza kumuumiza sana na kumgusa mama yake mzazi na Wema Sepetu, na akafunguka kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtaka Wema Sepetu aweze kumwacha mtoto wake, kwani anaamini kabisa siku moja na mtoto wake ataweza kufanikiwa kuweza kushika ujauzito. Sasa siku ya leo Mange Kimambi ameweza kumjia juu mama yake na Wema Sepetu na kumwambia kuwa hajui anakula vipi, lakini pia hajui anaishije mjini, na hiyo ndo kazi ambayo inamuweka mjini, kazi ya umbea kupitia app yake ya Mange Kimambi. Hiyo ndo kazi ambayo inamsaidia yeye kumlisha na mambo mengi sana ambayo anafanya Mange Kimambi basi ndiyo yanampelekea yeye kuweza kuingiza kipato, na hivyo basi ameamua kumjibu mama yake na Wema Sepetu kuwa aachane kabisa na maisha yake, na anapoona jambo lolote linatokea kwenye mitandao ya kijamii yeye hawezi kuliacha, haijalishi ni kwa Wema Sepetu wala kwa msanii wa aina yoyote ile. Na Mange Kimambi amemjia juu mama huyo na kumtaka kabisa mambo ya kisanii au mambo ya kwenye mitandao basi aachane nayo, kwa sababu umri wa mama yake na Wema Sepetu tayari umekwisha kwenda, na hivyo basi anatakiwa apumzike nyumbani na kuachana kabisa na mambo ya mitandaoni. Hilo ni swala kubwa ambalo mwanadada Mange Kimambi ameweza kumsema mama yake na Wema Sepetu, kwani hakuhitaji kabisa kufuatiliwa katika kazi yake ya umbea ambayo huwa anaifanya. Mange Kimambi amemjibu waziwazi bila woga na kumtaka mama yake na Wema Sepetu aweze kumwacha kwa sababu anaogopa laana na hahitaji kabisa kuweza kumjibu vibaya wala kumshushia matusi, kwa sababu anaamini mama yake na Wema Sepetu basi ni mtu mzima. Hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kumjibu mama Wema Sepetu kupitia Mange Kimambi app na kuweza kumtaka kabisa ugomvi ambao yuko nao yeye na pamoja na Wema Sepetu aachane nao, kwani ni ugomvi wa wasichana. Yeye mama mtu mzima hatakiwi kabisa kuweza kuingilia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kuweza kumjia juu mama yake na Wema Sepetu baada tu ya kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kuwa aachane na mtoto wake Wema Sepetu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.